Hii ni sehemu ya 12 ya msimu huu wa kwanza wa simulizi inaitwa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tumegundua kwamba kumbe akina Fulgence Kasi walikuwa ni askari wa usalama ambao kazi yao ilikuwa ni kuwalinda matajiri waliokuwa wanafanya biashara ya dawa za kulevya akiwemo Bwana Fred Bagunda. Na sasa tunaona matumbo yao yalikuwa yameshaanza kupata joto mara baada ya kuona mauaji ya wenzao yalikuwa yanazidi kuendelea. Huku upande wa pili sasa, katika upande wake Bwana Steven Masika, mpelelezi wa kujitegemea, yeye alikuwa ameshafanikiwa kunasa namba za ile taksi ambayo ilikuwa imeondoka na Corporal Tagris pale kwenye gorofa jirani na Vampire Casino, na yuko Mwenge sasa hivi. Alikuwa anamfuatilia mmiliki wa ile taksi apate kumhoji ajue alimpeleka wapi Corporal Tagris jana. Lakini kumbuka kwamba kile ambacho Corporal Tagris alikuwa anafanya na hata hiki ambacho Steven Masika anafanya ni kama wote wana lengo moja. Je, wakishajuana kwamba wote walikuwa na lengo moja wataungana ama namna gani? Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Muda mfupi baadaye nilikuwa nimeshafika kwenye kituo cha daladala cha Mwenge ITV. Maelezo ya yule mzee yalikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu ile tunafika kwenye kituo kile upande wa kushoto kwangu niliona kulikuwa na barabara ya gari ambayo ilikuwa nakatisha mtaani. Nilikunja kona kuifuata barabara ile, na mara baada ya muda mfupi nikawa sasa nimeifikia ile barabara ambayo ilikuwa nakatisha kwa mbele. Kwa sasa nilipofika mbele nikaingia upande wa kulia na kwenda kuegesha gari langu nje ya nyumba ya nne ambayo hiyo ilikuwa imezungushwa na uzio wa michongoma upande wa kushoto mwa barabara ile. Kama zilivyokuwa nyumba nyingi za hapa Dar es Salaam. Nyumba ya Bwana Momba ilikuwa imekula chumvi nyingi kweli kweli kwa mwonekano. Mabati ya paa lake yalikuwa yameshika kutu kila mahali, na hata aina ya ujenzi wake nyumba ile ulikuwa ni wa mtindo wa zamani, ule wa mgongo wa tembo. Nilishuka kwenye gari yangu na kisha kuelekea kwenye ile nyumba, na huku nilikuwa natarajia kuiona ile taxi Corolla Limited nyeupe, labda pengine ikiwa imeegeshwa pale nje, lakini sikuiona kabisa. Na hapo sasa hisia za wasiwasi kwamba huenda Momba alikuwa ametoka zikanijia, na huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba Momba alikuwa na mahusiano gani na yule mdunguaji hatari. Nilifikia mlango wa mbele wa ile nyumba na kisha kuanza kugonga hodi, lakini hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa ameitikia, na ule mlango ulikuwa unanitazama tu kama uliokufa. Mara baada ya kugonga sana bila kujibiwa, sasa nikaamua kuzunguka na kuchungulia kwenye dirisha moja la ile nyumba. Hata hivyo ilikuwa ni kazi bure tu, kwa sababu mle ndani hapakuonyesha dalili zozote za uwepo wowote wa kiumbe hai. Muda mfupi baadaye nilikuwa ndani ya ile nyumba kwa msaada wa funguo zangu malaya. Sebule ya nyumba ile ilikuwa na samani chakavu ambazo hazikuwa na mpangilio mzuri unaoeleweka, na hali hiyo ikanitanabaisha kwamba huenda Bwana Momba alikuwa anaishi maisha ya ukapera. Upande wa kushoto wa sebule ile kwenye kona kulikuwa na chupa nyingi za bia ambazo zilikuwa zimetumika. Nilipotazama juu ya meza ndogo chakavu ambayo ilikuwepo pale sebuleni, niliona kulikuwa na simu ndogo ya mkononi. Moyo wangu ulipiga kite kwa nguvu mara baada ya kuiona. Fikra zangu zikanieleza kwamba simu ile haikuwa imesahaulika kwa namna ambavyo ilikuwa imetelekezwa pale juu ya meza. Nikawa sasa najiuliza swali kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Akili yangu kusema kweli kabisa ilikuwa nashikwa na mduao. Wakati nikiwa naendelea tu kuanza, mara simu ile pale juu ya meza ikaanza kuita. Nilisimama na kisha kuitazama simu ile kwa mshangao, na huku shughuli za mwili wangu zilikuwa zimesimama kwa sekunde chache. Hisia zangu zikawa zinaniambia kwamba lile lilikuwa ni tukio la hila. Hata hivyo sikuweza kabisa kujua kwamba ile ilikuwa ni hila ya namna gani. Namba ambayo ilikuwa inaita kwenye simu ile ilikuwa ni ngeni kabisa. Ilikuwa ni tarakimu tano tu, na haikuelekea kabisa kufanana na namba za simu ambazo zinatumika nchini Tanzania. Niliendelea tu kuipuuza ile simu na kuiacha iendelee tu kuita vile vile, na huku nilikuwa natembeza macho yangu mle ndani kuchunguza zaidi.
Na kwa kuwa nilikuwa ni nguli katika masuala ya kijasusi, ndani ya muda mfupi chini ya ule mlango wa sebule kwenye kitasa nikaona kidude kidogo mfano wa kifungo cheusi cha nguo ambacho kilikuwa kimebandikwa pale. Niliukaribia vizuri ule mlango na kisha kuinama nikiwa nachunguza kwa ukaribu kile kidude. Hapo sasa nikajikuta nilikuwa na tabasamu. Kile kidude kidogo mfano wa kifungo cheusi cha nguo kilikuwa ni kifaa kidogo ambacho kilikuwa na nguvu kubwa ya kunasa mawimbi ya sauti na kuyasafirisha maelfu ya maili. Kifaa kile kilikuwa kimepandikizwa pale mlangoni makusudi kabisa, ili kusudi mtu yoyote akiingia mle ndani, basi kifaa kile cha mawasiliano kiweze kunasa mawimbi ya sauti na kuyapeleka kwa mhusika aliyekiweka pale kifaa kile kwa hila. Washenzi kabisa hawa. Nilikuwa najisemea vile tu, na mara hii ile simu pale juu ya meza ilikata na kuanza kuita tena kwa mara ya pili. Safari hii nilisogea pale mezani na kisha nikachukua ile simu, nikabofya kitufe cha kupokelea simu ile bila kuzungumza neno lolote lile. Rafiki yako yuko nyuma ya jengo la BML Contractors Tabata Relini. Ilikuwa ni sauti tulivu kabisa ya kiume ilikuwa inazungumza pale kutoka upande wa pili wa simu ile. Wewe mwoga ni nani? Nilikuwa namuuliza vile huyu mtu upande wa pili wa simu kwa shauku, na huku nilikuwa na nakili vizuri sauti yake kichwani. Hata hivyo mtu yule hakunijibu kitu, badala yake alikata simu ile. Nikiwa bado tu nimeshikilia ile simu sikioni, nikajikuta nilikuwa nimeshikwa na mduazo, na huku fikra zangu zilikuwa zinakwenda mbali zaidi kutafuta majibu ya maswali chungu mzima ambayo nilikuwa najiuliza kichwani. Nilikuwa nahisi kabisa kwa vyovyote vile huyo mtu aliyepiga simu ile alikuwa anataka kucheza na akili yangu tu na kunitia uoga usiokuwa na maana. Lakini hadi kufika pale nilikuwa nimechoshwa na michezo ya namna kama ile. Nilimkumbuka yule mdunguaji na kumeza funda kubwa la mate. Ghadhabu zikanipanda. Kwa sasa nikachomwa bastora yangu kutoka kwenye maficho yangu na kuitazama kwa makini, kisha nikarudisha tena mahali pake. Ile simu ya mkononi nikaipigiza ukutani, na huku roho ya utulivu ilikuwa imenitoweka kabisa. Niliufikia ule mlango na kisha kunyofua kile kifaa cha kunasia mawimbi ya sauti, na kisha nikakitupa sakafuni na kukisagasaga kwa soli ngumu ya kiatu changu. Mche wa sigara ukiwa unateketea taratibu kwenye pembe ya mdomo wangu, nilitoka nje ya nyumba ile na kuelekea sehemu ambapo ilikuwa limeegeshwa gari langu. Muda mfupi uliofuata nilikuwa njiani kuelekea huko Tabata Relini. Mara baada ya foleni kubwa ya magari kupungua kwenye barabara ya Sam Nujoma na ile barabara ya Nelson Mandela, hatimaye sasa nilifanikiwa kufika eneo la Tabata Reli. Sikuwa mwenyeji sana katika maeneo haya. Kwa sasa ikabidi niulize kwa watu mahali ambapo kulikuwa kunapatikana jengo la BML Contractors. Watanzania siku zote ni watu wakarimu sana. Maelekezo kutokea kwa wapita njia yakaniridhisha kabisa kwamba hili jengo lilikuwa mbali mfupi mara baada ya kupita uzio wa ukuta wa ofisi za Mwananchi Communication. Kwa hivyo sasa nikaingia upande wa kulia nikiwa naambana barabara ya vumbi ambayo ilikuwa inapakana na ukuta wa ofisi za Mwananchi Communication, na huku macho yangu mara kwa mara yalikuwa yanatazama vioo vya gari kwa ubavuni katika kutaka kujiridhisha kwamba hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ananifungia mkia, yani kunifuatilia. Nyuma ya lile jengo la Mwananchi Communication, umbali mfupi kutoka pale kulikuwa na gereji bubu, na katika gereji ile kulikuwa na magari mengi ambayo yalikuwa yameegeshwa. Magari yale yote mengi yalikuwa ni maroli makubwa ya kubebea mizigo ya kwenda mikoani na nchi za jirani yenye matera makubwa pia. Niliingia kwenye gereji ile na kisha kuegesha gari langu. Kijana mmoja fundi wa pale gereji aliyevaa mavazi ya kazi aliyokuwa na madoa makubwa ya mafuta machafu ya gari akanikaribisha, na huku alikuwa anaonekana kunichangamkia sana. Ongeza upepo wa kutosha hapa dogo kwenye magurudumu yote manne. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea kijana ule. Ondoa shaka kabisa blaza. Kijana ule alikuwa anazungumza vile kwa furaha, na wakati alipokuwa anatathmini ujazo wa upepo kwenye yale magurudumu ya gari langu, nikamtumbukizia na swali pale pale. Hivi dogo, jengo la BML Contractors liko maeneo gani? Endelea mbele tu na hii barabara blaza ambayo umekuja nayo, na ukifika mbele kidogo utaona mteremko upande wa kushoto kuna godown la Wachina. Mwisho wa godown hilo sasa kuna kichochoro upande wa kushoto. Fuata kichochoro na mwisho utatokezea kwenye reli. Ukivuka tu hiyo reli mbele yako utaliona jengo. Hilo jengo ndio la BML Contractors. Sawa, nashukuru sana mdogo wangu.
Basi fanya kazi yako, mimi wacha ninyoshe mguu kidogo hapa, nitarejea muda sio mrefu hapa. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea kijana yule. Usijali kabisa tajiri yangu. Yule kijana aliitikia na huku alikuwa anaelekea kuchukua pampu ya upepo. Nikaliacha gari langu kwenye gereji ile na kisha nikashika uelekeo wa ile barabara ya vumbi ambayo ilikuwa naelekea kule mbele kabisa kama ambavyo alikuwa amenielekeza kijana yule wa gereji. Niliendelea tu kutembea na baada ya safari fupi nikaanza kushuka mteremko hafifu. Nilipokuwa nashuka mteremko ule upande wa kushoto, nikaliona jengo refu la godown ya Wachina. Mwisho wa godown hilo nikakiona kichochoro upande wa kushoto. Bila kupoteza muda nikaingia kwenye kile kichochoro ambacho kilikuwa kimefanywa njia katikati ya kuta mbili ndefu. Mwisho wa kile kichochoro kirefu kilichokuwa na giza hafifu, nikaiona reli ilikuwa nakatisha mbele yangu. Maelezo ya kijana yule yalikuwa sahihi kabisa. Kwa hivyo nikakatiza kwenye ile reli, na nilipokuwa nakatiza kwenye hiyo reli, mbele yangu nikaliona jengo kubwa la BML Contractors. Kuliona tu jengo hilo kukanipelekea nipapase vyema bastora yangu mafichoni. Nilifuata ile reli na huku hatua zangu zilikuwa zinapungua kidogo kidogo, na nilipofika mbele nikachepa kwa upande wa kushoto. Hapo sasa nikawa nimetokezea nyuma ya jengo hili la BML Contractors. Kama yalivyokuwa maeneo mengi ya kampuni za ujenzi, jengo hili pia la BML Contractors lilikuwa limezungushiwa uzio wa mabati ambayo yalikuwa na jina la kampuni ile ya ujenzi. Uzio ule hafifu kwenye baadhi ya vipinyo vyake viliwezesha kuona ndani. Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ile walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao kama kawaida. Maroli makubwa ya kokoto yalikuwa yameegeshwa, na huku winchi ndefu na mashine za kuchanganya zege zilikuwa zinaendelea tu na kazi kama kawaida. Hali ile ikanitanabaisha wazi kabisa kwamba nilikuwa katika eneo sahihi. Sasa fikra zangu zikaanza kufanya kazi, na huku nilikuwa natembeza macho yangu kupeleleza katika eneo hilo. Lilikuwa ni eneo lililokuwa na magari mabovu na mabaki ya mashine mbovu za ujenzi pia. Nilisimama na huku nilikuwa naendelea tu kulipeleleza eneo hilo, na huku macho yangu yalikuwa natarajia kumuona huyu mtu ambaye nilikuwa nimezungumza naye katika simu. Lakini hilo halikutokea kabisa. Badala yake moshi wa takataka chache ulikuwa unafukiza katika eneo lile. Kabla ya kuendelea mbele zaidi, nikachunguza jengo la ghorofa ambalo lilikuwa limepakana na hile jengo. Kulikuwa na jengo fupi chakavu la ghorofa 6. Hapo sasa wazo fulani likachipua kwenye akili yangu. Lile jengo likaweza kumhifadhi mtu yoyote ambaye kwa wakati huu huenda angetumia nafasi ile kuzichunguza nyendo zangu. Hisia zile zikaniongezea umakini zaidi. Hapo sasa nikaanza kuzitupa hatua zangu taratibu nikiwa nakagua eneo hili lote. Nilizipita mashine mbovu za ujenzi ambazo zilikuwa zimetelekezwa katika eneo lile, nikiwa naruka na baadhi ya vifusi vya mabaki ya ujenzi, na huku nilikuwa natembeza macho yangu huku na kule. Sikuwa nataka kuishika bastora yangu mkononi kwa sababu kwa kufanya kama vile nikaweza kumjengea hofu mtu yoyote ambaye labda pengine alikuwa kwenye eneo hilo akinitazama. Niliyapita magari mabovu mawili ambayo yalikuwepo kwenye eneo lile, na wakati nikiwa nakaribia gari jingine bovu, nikasikia kelele hafifu za mnyama akiwa anasharuka nyuma ya gari lile bovu. Nilipiga moyo konde na kisha kulisogelea gari hili kwa nyuma. Nilichokiona nyuma ya gari hilo kilipelekea kwa sekunde kadhaa shughuli za mwili wangu zisimame. Mwili wa mwanamume mmoja ulikuwa umekaa chini na huku mgongo wake ulikuwa umeegemea lile gari bovu kwa nyuma. Ingawa sura ya huyo mtu ilikuwa na majeraha mengi usoni na damu nyingi iliyoganda katika majeraha yake pia ilikuwepo, lakini niliweza kukadiria umri wake kwamba ulikuwa ni kati ya miaka 38 ama 42 hivi. Mwanaume yule mwenye afya njema kabisa katika mwili wake alikuwa amenyongwa, kwa sababu nilipomchunguza vizuri niligundua kwamba mikono pamoja na miguu yake ilikuwa imefungwa na kukazwa kwa waya mwembamba, lakini ulikuwa ni waya imara kweli kweli kiasi cha kupelekea sehemu zile katika mwili wake zivimbe. Mdomo na macho yake vilikuwa wazi kabisa na inzi wakubwa walikuwa na rukaruka kumzunguka. Niliokota jiwe na kuwafurusha wale mbwa koko wawili ambao walikuwa wanatafuna miguu yake ambayo ilikuwa wazi. Yule mtu kifuani alikuwa wazi kabisa na huku chini alikuwa amevalia suruali nyeusi. Alikuwa ni mwanamume mwenye afya, na nilipoichunguza shingo yake iliyokuwa imevimba, niliona kulikuwa na waya mwembamba kama ule ambao ulikuwa umefunga kwenye miguu yake na mikono yake ulikuwa umeizingira shingo yake. Hali ile kusema kweli kabisa ikanifanya nihitimishe kwamba huyu mtu alikuwa amenyongwa mpaka kufa. Ingawa nilikuwa simfahamu kabisa yule mtu alikuwa ni nani, Lakini hisia zangu zikanitanabaisha kwamba macho yangu yalikuwa yanamtazama Momba. Hasira zikanipanda maradufu. Hata hivyo sikuwa na namna ya kufanya na roho yangu ilikuwa nauma sana. Pembeni katika mwili ule niliona kulikuwa na simu ya mkononi kama ile ambayo nilikuwa nimeona juu ya meza kule sebuleni kwa Momba. Na sasa simu ile ilikuwa imeshaanza kuita tena. Nilitazama simu ile kwa hasira, nikashawishika kutaka kuichukua, lakini roho yangu ikanikataza kabisa. Na huku hisia zangu zilikuwa zinaniambia kwamba nigeuke nyuma na kutazama kule juu ya lile jengo la ghorofa ambalo lilikuwa jirani na eneo lile. Ni kweli kabisa nilikuwa sahihi, kwa sababu ilianza risasi moja ambayo ilikuja kuniparaza kwenye bega langu la kushoto, na huku nilikuwa natumia bahati ile kujitupa chini na kisha nikajiviringisha na kujibanza kwenye ile kona ya lile gari, na huku nilikuwa nimeshikwa na taharuki kubwa sana. Mvua ya risasi ikaanza kurindima upande ule, na huku risasi hizo zilikuwa zinatoboa bodi la ile gari bovu ambayo nilikuwa nimejibanza mimi. Nilijitahidi kweli kweli kuzikwepa zile risasi kwa kuhama hapa na pale, na huku nilikuwa nakwenda upande uliokuwa na afadhali. Kutoka pale ambapo nilikuwa mpaka lilipokuwa gari bovu jingine hapakuwa na umbali mrefu sana. Hata hivyo nilijionya kwamba endapo ningeendelea kujibanza katika eneo lile, hatimaye zile risasi zingenifikia na kunimaliza kabisa. Zile risasi zilikuwa zinaendelea tu kurindima, na wakati ule nilikuwa naendelea kujibanza na huku nilikuwa natafuta upenyo mzuri wa kumchunguza adui yangu. Mara sasa nilikuwa nimepata wazi mdogo ambao huu ulikuwa unaniwezesha kuona kule juu ya lile jengo la ghorofa. Niliona kulikuwa na wanaume watatu walikuwa wamejibanza kwenye ukingo wa ghorofa lile, walikuwa wanaendelea kufyatua risasi pale ambapo nilikuwepo mimi. Angalau sasa nikaridhika kwamba yule mdunguaji hakuwa miongoni mwa hawa watu watatu. Niliendelea tu kuwatazama hawa watu, na huku akili yangu ilikuwa nasumbuka katika kutafuta namna ya kujinasua. Umbali uliokuwa baina yangu na wale watu ulikuwa ni mrefu sana. Kwa sasa sikupata nafasi nzuri ya kuziona sura zao, na kusema ukweli kabisa sikupenda kuendelea kuwepo katika eneo hilo, kwa sababu zile risasi zingeweza kuwavuta watu na kisha kusogea pale, na dhana ya kwamba mimi labda nilikuwa na jambazi ingeweza kuibuliwa, hasa mara baada ya kukutwa pale na ule mwili wa Momba ambaye alikuwa amefariki dunia. Mara baada ya hapo sasa nilifahamu kwamba raia wasingekubali kabisa kuniacha hai, kwa hivyo sikuwa nataka kusubiria. Haraka haraka nikajilaza pale chini na kisha nikaanza kutambaa nikiwa natoroka katika eneo lile kuelekea kwenye kifusi cha mabaki ya ujenzi ambacho kilikuwa jirani kabisa na eneo lile. Na kwa sababu nilikuwa natambaa kwa kufuata ule usawa wa lile gari bovu, wale watu juu ya jengo lile la ghorofa walikuwa hawajaniona. Kwa sasa walikuwa wanaendelea tu kufyatua risasi zao hovyo bila kuwa na malengo. Nilikifikia kile kifusi na kisha kujibanza nyuma yake, na huku nilikuwa napata nafasi nzuri ya kulichunguza tena eneo hilo. Kutoka pale kwenye kile kifusi na lilipokuwa gari jingine bovu kulikuwa na umbali mfupi. Kwa sasa nikapiga tena mahesabu ya kulifikia lile gari. Nilikusanya nguvu na kisha kwa kasi ya ajabu nikakimbia na kwenda kujibanza nyuma ya lile gari bovu. Nikiwa nyuma ya lile gari bovu sasa nikahisi kwamba angalau nilikuwa sehemu salama kidogo, kwa sababu kutoka kwenye ile gari bovu ambapo nilikuwa nimejibanza, eneo ambalo lilikuwa linafuatia lilikuwa na vichaka hafifu vya miti midogo midogo, na mara baada ya kulivuka eneo hilo sasa ningekuja kutokezea kwenye ile reli. Mahesabu yangu yalipokamilika nikaliacha lile gari bovu na kisha kuanza kukimbia nikiwa natokomea kwenye kile kichaka, na nilipokuja kuibuka upande wa pili nikawa nimetokezea kwenye ile reli. Baadhi ya wapita njia kwenye reli ile walikuwa wananishangaa wakati nikiwa natokeza kutoka kwenye kile kichaka. Hata hivyo mimi sikuwatilia maanani kabisa. Badala yake nilikuwa natembea tu kuelekea mbele kuifuata ile reli. Wakati nikiwa naendelea tu kutembea, kwa mbali nilikuwa naendelea kusikia ile milio ya risasi kule nyuma yangu ilikuwa inaendelea kurindima. Mara nikajikuta nilikuwa nimechanganya miguu na kuanza kukimbia nikiwa naelekea kwenye lile jengo la ghorofa ambapo alikuwepo wale watu ambao walikuwa wananifyatulia risasi. Nilikuwa naendelea tu kukimbia na ndani ya muda mfupi nilikuwa nimeshalifikia lile jengo la ghorofa, na nilipolichunguza vizuri niligundua kwamba jengo lile lilikuwa litumiki kwa sasa kutokana na taratibu za ujenzi wake kwamba zimekiukwa. Sasa nilikuwa na uhakika kwamba tukio lile lote lilikuwa limepangwa. Nilichokuwa nimepanga sasa ilikuwa ni kuingia ndani ya hili jengo la ghorofa na kisha kupanda kule juu kabisa ambapo alikuwa amejibanza wale watu, ili kusudi nikawafanyia shambulizi la kushtukiza. Lakini sasa nilipokuwa katika harakati za kufanya vile, Mara nikajikuta nilikuwa nashtushwa na muungurumo wa gari ambalo hili lilikuwa linakuja kwa kasi katika eneo lile la jengo. Tukio lile likanipelekea haraka nirudisha mafichoni bastola yangu ambayo nilikuwa nimeshika mkononi wakati nakaribia lile jengo. Muungurumo ule wa gari ulizidi kusikika ukija upande ule wa gorofa, na tukio lile likapelekea nijibanze kwenye ukuta wa jengo lile. Nikiwa sasa naendelea kuchungulia kule mbele, mara nikaliona gari la polisi aina ya Land Cruiser likiwa linachomoza kwa kasi na kushika breki kali mbele ya lile jengo la gorofa. Askari wanne waliokuwa na bunduki mkononi mwao waliwahi na kisha kuruka chini katika mtindo wa aina yake. Ilikuwa ni kabla hata ile gari halijasimama vizuri. Haikunichukua muda mrefu sana kujua kwamba mara ile tena nilikuwa nimezidiwa ujanja, kwa sababu uwezekano wa kutekeleza adhima yangu usingewezekana tena mara baada wale polisi kufika katika eneo lile. Niliendelea tu kuwatazama wale polisi ambao sasa nilihisi wazi kabisa kwamba huenda walikuwa wamepigiwa simu na msamaria mwema mara baada ya kusikika kwa ile milio ya zile risasi ambazo zilikuwa zinafyatuliwa na wale watu ambao walikuwepo kule juu ya ghorofa. Kitendo cha kumwona polisi mmoja alikuwa anakuja kwenye ule ukuta ambao nilikuwa nimejibanza mimi kilipelekea sasa niache taratibu maficho yale, nikapotelea vichakani. Nilikuwa nakimbia eneo hilo na huku jinamizi la kuzidiwa ujanja kwa mara nyingine tena lilikuwa linaendelea kuniandama. Nilipenda nibaki katika eneo lile ili kusudi niweze kuona mwisho wa tukio lile ulikuwa vipi. Lakini sasa fikra zangu zikanionya kwamba ile haikuwa ni sehemu salama tena kwangu. Nikarejea tena kule kwenye gereji ambako nilikuwa nimeasha gari yangu, na huku nilikuwa nimekata tamaa sana na mwenendo wa harakati zangu, kwa sababu tangu nimeanza kazi yangu nilikuwa sijawahi kabisa kukutana na vizingiti vya sampuli kama hii ambavyo vinanifanya nikose hata sehemu ya kuanzia yenye chanzo cha kuaminika. Wakati nampa yule kijana malipo yake, alidua kweli kweli akiwa anashangazwa na kuchafuka kwangu ambako kulikuwa kumesababishwa na zile rabsha za kule ambako nilikuwa nimetokea. Hata hivyo sikushtushwa kabisa na hali ile. Badala yake nilimwacha yule kijana akiwa anaendelea tu kunishangaa, na huku nilikuwa nafungua mlango wa gari langu na kuingia ndani. Muda mfupi uliofuata niligeuza gari langu na kisha kushika uelekeo wa barabara ya Mandela. Tukielekea upande wa pili sasa, mvua kubwa ambayo ilikuwa imeshaanza kunyesha tena ilikuwa imefanikiwa kuwafukuza watu katika barabara za mitaa ya Dar es Salaam, na hivyo sasa kupelekea idadi ya magari barabarani iongezeke maradufu kiasi cha kusababisha kero kubwa sana ya foleni. Taarifa kupitia vituo mbalimbali vya redio zilikuwa zimejikita zaidi katika maafa ya mvua ile, kama vile mafuriko katika baadhi ya maeneo, lakini pia uharibifu wa miundombinu ya barabara, mali pamoja na vitu vya thamani. Wananchi waliojenga mabondeni walikuwa wanaendelea kuitupia lawama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huku wajibu wao wa kuhama mabondeni walikuwa wanaufumbia macho. Labda serikali ilikuwa na sehemu yake ya kulaumiwa kwa uwepo wa miundombinu mibovu ya maji taka pamoja na barabara, kama sio kufumbia macho ujenzi wa makazi ya holela ya watu katika baadhi ya maeneo. Kila mtu alikuwa anastahili lawama kwa upande wake. Taarifa juu ya athari za mvua ile ziliendelea kumfikia Koplo Tagris Sega kupitia redio ya gari yake. Alikuwa ameegesha gari yake mkabala na ofisi za Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani, nyuma kidogo ya makutano ya barabara za mtaa wa Ghana pamoja na ule mtaa wa Ohio katika eneo la Posta katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mvua kubwa iliyokuwa inanyesha ilikuwa imepelekea maji mengi kutuama barabarani, maji ambayo kwa hakika kabisa hayakustahili kutuama barabarani endapo tu kungekuwa na miundombinu mizuri ya maji taka ya kupitisha maji yale kuelekea kwenye bahari ya Hindi. Kitendo cha Koplo Tagris Sega kuegesha gari yake Corolla Limited nyeupe ambayo ilikuwa na kibandiko cha taksi juu yake na ufito wa njano ubavuni, sambamba na mvua kubwa iliyokuwa inaendelea kunyesha, kilikuwa kimepelekea usumbufu mkubwa sana wa mara kwa mara kugongewa vioo vyake madirishani na watu ambao hawa walikuwa wanahitaji huduma ya usafiri. Kazi yake ilikuwa ni kuwajibu tu wale watu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamsubiria. Kero hiyo ilipozidi, Koplo Tagris hakujishughulisha kuwajibu wale watu, badala yake alipandisha na kufunga vioo vya gari kabisa. Hivyo sasa mtu yoyote aliyegonga alikuwa anampuuza tu, na huko macho yake alikuwa anaendelea kutazama kule mbele ambako kulikuwa na mlango wa mbele wa kutokea kwenye jengo la Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani.
Tangu ilipotimia majira ya saa 9 alasiri, Koplo Tagris alikuwa ameegesha gari lake katika eneo hili, na huku macho yake alikuwa anaendelea tu kutazama mbele ya ule mlango wa jengo hilo. Tangu saa 9 alasiri na sasa ilikuwa imetimia saa 3 za usiku, bado alikuwa anaendelea tu kusubiria ndani ya gari lake, na bado alikuwa hajakata tamaa. Alikuwa anamsubiria mtu mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Pierre Kwizera. Kama Koplo Tagris asingekuwa ameliona gari la Pierre Kwizera Land Cruiser V8 likiwa limeegeshwa kwenye eneo la maegesho katika ofisi zile, basi huenda angekuwa tayari ameshakata tamaa na kuondoka zake. Lakini sasa kwa uwepo wa gari lile ulikuwa amefanya aendelee kuwa mvumilivu akiwa anasubiria zaidi. Mara kwa mara alijikuta alikuwa anatazama kwenye mlango ule kila ambapo alikuwa anamuona mtu fulani alikuwa anatoka kwenye hili jengo. Lakini Pierre Kwizera bado hakuwa anaonekana. Usiku huu wa saa 3 idadi ya magari yalikuwa yamepungua sana kwenye maegesho katika ofisi zile. Masaa ya kazi yalikuwa yameshafika ukomo kwa siku ile. Kwa sasa kila mfanyakazi aliyekuwa anatoka kwenye jengo hili alikuwa anaelekea sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari lake na kisha kuondoka zake. Pierre Kwizera hakuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanatoka. Katika magari machache ambayo yalikuwa yameegeshwa kwenye eneo la maegesho ya magari katika ofisi zile, gari la Pierre Kwizera lilikuwepo pia. Kwa sasa uwepo wa gari hilo ukampelekea Koplo Tagris Sega amini fika kabisa kwamba kulikuwa na wafanyakazi wengine wachache ambao walikuwa wamesalia ndani katika jengo hili, na huku huyu bwana Pierre Kwizera akiwa ni miongoni mwa hao watu. Koplo Tagris alikuwa anaendelea kujipatia moyo wa uvumilivu na wenye subira. Alikuwa anaendelea kusubiria mpaka ilipofika saa 4 usiku, pale ambapo mwanaume mrefu na mwenye mwili mpana alipojitokeza kwenye mlango ule wa kutokea nje ya ofisi zile za Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani, na huku alikuwa amevaa suti nadhifu nyeusi na begi dogo la ngozi mkononi. Macho ya Koplo Tagris yakarejewa na uhai wakati alipomtazama huyu mtu akiwa anatoka kwenye ule mlango. Mara huyu mtu alipotoka alisimama kidogo kwenye baraza la jengo hili, na huku alikuwa anaitazama saa yake ya mkononi, na kisha alianza kutembea kushuka ngazi kuelekea kwenye sehemu ya maegesho ya magari ya jengo hili, na huku alikuwa ameufyatua mwamvuli kujikinga na mvua ndogo ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Koplo Tagris alipomchunguza vizuri huyo mtu, haraka haraka aligundua kwamba ndio alikuwa ni Pierre Kwizera mwenyewe. Na hapo sasa tabasamu jepesi likajipenyeza usoni mwake. Pierre Kwizera alitembea kwa kujiamini kuelekea kwenye sehemu ambapo alikuwa ameegesha gari lake. Koplo Tagris hakutaka kuendelea kusubiria. Kwa sasa alishusha kioo cha mlango wa gari yake hadi pale ambapo alipata upenyo mzuri wa kupitisha mdomo wa sniper rifle 338 Rupia Magnum, na kisha haraka sana alirekebisha lensi ya darubini ya bunduki yake, na huku alikuwa amefinya jicho lake kwa ajili ya kutazama vyema. Taswira ya kichwa cha bwana Pierre Kwizera ilienea vizuri kabisa kwenye msalaba wa shabaha wa darubini yake. Koplo Tagris alivuta pumzi nyingi na kisha kubana kifuani. Koplo Tagris alipokuwa anajiandaa kuvuta kilimi cha bunduki ili kusudi ahitimishe safari ya Pierre Kwizera hapa duniani, akajikuta alikuwa na sita kufanya hivyo mara baada mtu fulani kuanza kugonga kioo cha dirisha la gari lake. Tukio lile likamshtua kweli kweli na kupelekea kumlaani sana huyu mtu. Kwa sasa aliondoa haraka bunduki yake na kisha kuificha nyuma ya kiti chake cha dereva. Mwanaume mmoja aliyekuwa anagonga upande wa pili kwenye kioo cha gari alikuwa anaulizia usafiri wa taksi kuelekea katika eneo la Magomeni Mikumi. Koplo Tagris alishusha kioo cha gari na kumtazama huyu mwanaume, na bila kuzungumza neno alipandisha kioo kile cha gari yake na kukomelea kabari ya mlango. Wakati Koplo Tagris anapeleka macho yake tena kumtazama Pierre Kwizera kwenye yale maegesho ya magari, hakumuona kabisa, na badala yake akaliona gari lake Pierre Kwizera lilikuwa linaacha maegesho ya magari katika eneo lile na lilikuwa linaingia barabarani. Koplo Tagris hakuwa na namna ya kufanya, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba jaribio lake la kwanza lilikuwa limeshindikana. Kwa sasa akajipatia subira kidogo, na huku akiliacha gari hili Land Cruiser V8 liacha maegesho yale na kuingia barabarani. Muda mfupi uliofuata, Koplo Tagris aliwasha gari lake Corolla Limited na kisha kuingia barabarani kulifuata lile gari kwa nyuma la bwana Pierre Kwizera. Uelekeo wa lile gari Land Cruiser V8 ukamtanabaisha Koplo Tagris kwamba bwana Pierre Kwizera alikuwa anaelekea nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi maeneo ya Upanga. Foleni ya magari ilikuwa imepungua sana kwenye barabara nyingi za Dar es Salaam. Kwa sasa ile gari Land Cruiser V8 Lilikuwa linakata upepo kwelikweli barabarani bila pingamizi lolote lile. Koplo Tagris alijitahidi kwelikweli kwa kila hali kuhakikisha kwamba hili gari halimpotei. Aliendelea tu kulifuatilia gari lile kwa nyuma nyuma, wakati ambapo lilikuwa linaingia kwenye barabara ya mtaa mmoja na kutokezea kwenye barabara ya mtaa mwingine, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Mvua kubwa pia ilikuwa inaendelea kunyesha sambamba na giza zito ambalo lilikuwa limetanda angani. Hata hivyo, macho ya Koplo Tagris hayakuacha kulitazama hili gari la Pierre Kwizera mbele yake, wakati ambapo lilikuwa linaacha barabara ya mtaa mmoja na kuingia barabara ya mtaa mwingine. Mara baada ya safari ndefu sasa, hatimaye walifika katika eneo la Upanga. Mara baada ya kuzipita nyumba kadha wa kadha za ghorofa za shirika la nyumba la taifa, mara hili gari Land Cruiser V8 likabadilisha uelekeo na kuingia upande wa kulia. Lilikuwa linakatisha katika barabara pana ya lami. Barabara ile ilikuwa inakatiza katika majumba makubwa ya kifahari yenye kuta ndefu zenye system maalum ya umeme wa kuzuia wezi. Ndani ya uzio wa nyumba zile, sauti ya mbwa wakali wakibweka zilikuwa zinasikika. Mara kwa mara Koplo Tagris alikuwa analazimika kupunguza mwendo. Mara baada ya kuliona hili gari Land Cruiser V8 lilikuwa linapunguza mwendo katika nyakati tofauti. Hatimaye sasa gari hilo likakata kona na kuelekea upande wa kushoto. Lilikuwa linakatisha katika mtaa tulivu kabisa wenye barabara pana ya lami ambayo inatazamana na mageti makubwa ya majumba ya kifahari. Lile gari Land Cruiser V8 hatimaye sasa lilikwenda kusimama mbele ya geti la nyumba ya tano ya mtaa ule. Huenda mwanga wa taa za gari ile ulikuwa umemshtua mlinzi wa ile nyumba hata kabla honi ya gari haijapigwa, kwa sababu haikupita muda mrefu geti likafunguliwa na mlinzi na lile gari taratibu likaingia mle ndani. Koplo Tagris Sega alipunguza mwendo wa gari lile, na huku alikuwa analitazama hili gari Land Cruiser V8 wakati lilikuwa linaingia kwenye ile nyumba. Wakati Koplo Tagris anapita mbele ya lile geti, mlinzi wa ile nyumba ndio alikuwa anamalizia kufunga lile geti. Kwa sasa Koplo Tagris Sega alifanikiwa kuona kwa sehemu ndogo tu mandhari ya mle ndani. Mara lile geti lilipofungwa, Koplo Tagris Sega alikanyaga mafuta na kuendelea tu na safari. Alikwenda kuegesha gari mwisho kabisa wa barabara ile, sehemu ambayo kulikuwa na kona ya kuingia kwenye barabara ya mtaa uliokuwa nafuata, na kisha akarejea tena pale kwenye geti na kugonga. Mlinzi alikisogeza kifuniko kidogo cha getini na kuchungulia nje kupitia tundu dogo, na huku alikuwa anashangazwa kidogo na utaratibu uliotumika na mgeni ule kugonga geti badala ya kubofya kitufe cha kengele ambacho kilikuwa pembeni ya geti lile pale ukutani. Kitendo cha kumwona msichana mrembo alikuwa amesimama nje ya geti lile kikamtoa wasiwasi kabisa mlinzi. Kwa sasa alifunga ule mfuniko wa lile tundu na kisha alisogea pembeni na kufyatua komeo la mlango mdogo wa geti lile kumruhusu mgeni huyu aliyekuwa anagonga aingie ndani. Mara tu mlango ule mdogo wa geti ulipofunguliwa, Koplo Tagris alitumia nafasi hiyo kujikaribisha mwenyewe humo ndani. Mlinzi wa nyumba hiyo hakupata muda wa kufanya mahojiano na Koplo Tagris kwa sababu ile tu kufumba na kufumbua. Alipigwa mapigo matatu simati kabisa ya chapuchapu ya karate, mapigo mawili kifuani na pigo moja funga kanzi la shingoni. Hapo sasa shughuli za mwili wa mlinzi ule zilikuwa zimesimama, na huku hata uzito wa mwili wake ulikuwa unamwelemea. Yule mlinzi alifumba macho yake taratibu na kisha kuanguka chini mzima mzima. Hata hivyo, Koplo Tagris akawahi na kisha kumdaka kabla hajafika chini, na kisha akamburuta mpaka nyuma ya kibanda chake cha kazi ambacho kilikuwa kando na lile geti. Sauti za mbwa waliokuwa wanabweka zilikuwa zinasikika mle ndani. Hata hivyo, Koplo Tagris alipochunguza vizuri aligundua kwamba mbwa wale walikuwa ndani ya banda ambalo lilikuwa nyuma ya kile kibanda cha mlinzi. Jumba kubwa la kifahari lilikuwa linaonekana katikati ya uzio ule, na huku lilikuwa limezungukwa na bustani ya maua mazuri na miti ya kuvutia. Lile gari Land Cruiser V8 alikuonekana nje ya lile jumba, lakini uwepo wa banda la kuegesha gari ambalo lilikuwa kando ya lile jumba ukaashiria wazi kabisa kwamba lile gari lilikuwa limeingizwa ndani ya lile banda muda mfupi tu uliopita. Taa ya sebuleni kwenye ile jumba ilikuwa inawaka, ingawa mapazia mazito yaliyokuwa madirishani hayakuruhusu mtu yoyote kuona kwa urahisi mle ndani. Koplo Tagris Sega alipanda ngazi za barazani na kusogelea mlango wa mbele wa lile jumba, na huku alikuwa anazitupa hatua zake kwa utulivu. Hali ilikuwa ni shwari kabisa na dalili zilikuwa zinaonyesha kwamba ndani ya ile sebule hakukuwa na mtu yoyote. Kwa sasa Koplo Tagris akakishika kitasa cha mlango ule wa mbele na kisha kusukuma ndani taratibu.
Ule mlango ulikuwa wazi, kwa hivyo hapakuwa na upingamizi wowote katika kuufungua mlango ule. Koplo Tagris alipoingia ndani akajikuta alikuwa anatazamana na sebule kubwa iliyokuwa na samani za kisasa kama vile seti mbili za makochi makubwa ya sofa ambayo haya yalikuwa juu ya zulia la manyoya laini kabisa la rangi ya kijivu. Katikati ya sebule ile kulikuwa na meza fupi lakini pana ya mti wa mpingo. Lakini pia upande wa kushoto kulikuwa na rafu kubwa ukutani ambayo hii ilikuwa imepangwa aina tofauti za vitabu. Ukutani kulitundikwa picha nzuri za kuchorwa ambazo zilikuwa zinavutia kutazama. Upande wa mbele wa ile sebule kulikuwa na runinga pana juu ya meza fupi ya kioo ambayo hii ilikuwa imepakana na kabati dogo ambalo lilikuwa na drawer nne. Pierre Kwizera hakuwepo pale sebuleni. Hata lile begi lake ambalo alikuwa ametoka nalo ofisini pia halikuwepo. Na badala yake jumba la hoteli lilikuwa kimya kabisa. Hali ile ilizidi kuashiria kwamba Pierre Kwizera alikuwa anaishi peke yake mle ndani. Akiwa amejiridhisha kwamba Pierre Kwizera hakuwepo pale sebuleni, Koplo Tagris akaurudisha mlango wa pale sebuleni nyuma yake na kisha alichoma bastora kutoka kwenye maficho yake na kuikamata vizuri mkononi. Ukimya wa mle ndani ulimpelekea yasikilizie mapigo hafifu ya moyo wake ambayo haya yalikuwa yanadunda ovyo tu kifuani mwake. Sehemu fulani ndani ya nyumba ile mlango ukasikika ulikuwa unafunguliwa na kisha kufungwa tena. Halafu mara baada ya hapo sasa zikasikika hatua tulivu za mtu ambaye alikuwa anatembea kuja pale sebuleni. Yule mtu alikuwa ni Pierre Kwizera, na wakati huo alikuwa amebadilisha mavazi yake. Pierre Kwizera alikuwa amevaa suruali ya pajama pamoja na fulana ya mchinjo na miguuni alikuwa amevaa viatu laini vya manyoya. Pierre aliendelea tu kutembea kwa kujiamini, na alipofika pale sebuleni alielekea mlangoni ambapo alifunga mlango ule kwa funguo. Alipomaliza alielekea kwenye madirisha pale sebuleni na kisha kusogeza vizuri mapazia katika namna ya kufunika sehemu zote ambazo zilikuwa wazi. Hatimaye sasa akaelekea kwenye makochi ambayo yalikuwepo pale sebuleni. Aliwasha runinga na huku alikuwa anaketi kwenye kochi moja kati ya makochi mengi yalikuwepo katika eneo lile. Pierre Kwizera akiwa ameketi kwenye kochi lake, ghafla akahisi kwamba chuma cha baridi kilikuwa kinagusa kisogo chake kwa nyuma. Hali ile ikampelekea Pierre Kwizera ageuke kwa ghafla na kisha kutazama nyuma yake. Koplo Tagris Sega ambaye alikuwa amejibanza nyuma ile rafu ya vitabu pale sebuleni alikuwa amejitokeza tayari kwa ajili ya kumkabili bwana Pierre Kwizera pale pale kwenye kochi. Pierre Kwizera aligeuka kwa ghafla kutazama nyuma yake kwa mshtuko, na mshtuko ambao alikuwa ameupata mara baada ya kumwona Koplo Tagris ukampelekea aduai kwa muda na kuganda kama sanamu. Alichokihisi mara baada ya pale ni kwamba sehemu fulani ya mwili wake jasho jepesi lilikuwa limeanza kutoka. Hata mapigo ya moyo wake pia sio tu yalikuwa yanakwenda mbio, bali alisimama kabisa kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kwenda mbio kama mtu ambaye alikuwa anafukuzwa na mnyama mkali. Macho ya mshangao yakamtoka na huku koo lake lilikuwa linakauka taratibu, na kwa mbali nyuma ya masikio yake mishipa yake ya damu ilianza kutuna na kusukuma damu kwa kasi, hali iliyompelekea jasho jepesi ilianza kushuka kwenye paji lake. Pierre Kwizera hisia zake zikamweleza kwamba alichokuwa anakiona mbele yake ulikuwa ni mzimu wa Koplo Tagris, na hapo sasa akili yake ilianza kufanya kazi haraka haraka. Bastora yake mzee huyu ilikuwa ndani ya drawer ya tatu ya kabati dogo ambalo hili lilikuwa pembeni ya runinga pale sebuleni. Kufumba na kufumbua, bwana Pierre Kwizera akafanya hila kwa kulisukuma lile kochi kwa nyuma. Hapo sasa Koplo Tagris bastora yake ikamponyoka, na huku yeye alikuwa anajitupa katika upande ule ambako kulikuwa na ile kabati dogo pale sebuleni, na kisha alivuta drawer ya tatu na kuichukua ile bastora. Makadirio ya bwana Pierre Kwizera yalikuwa sawia kabisa, kwa sababu ndani ya sekunde chache alikuwa ameshafanikiwa kulifungua lile kabati na kisha kuitoa bastora yake. Lakini Koplo Tagris Sega hakumpatia nafasi bwana Pierre Kwizera kutimiza adhima yake, kwa sababu bastora ile aliipangusa na kisha kuitupilia mbali kwa teke lake. Hata hivyo, Pierre Kwizera hakuwa ni mtu rahisi, kwa sababu pigo la pili la teke la Koplo Tagris lilipokuja akaliwahi na kisha kuinama. Alikuwa anakwepa na kisha kumchota Koplo Tagris kwa mtama wa aina yake ambao huo ulimrusha hewani, na alipokuwa mbioni kutua chini akamwahi na kisha kumtandika pigo la teke la tumboni ambalo hili lilimtupa ukutani, na kisha Pierre Kwizera akajibetwa na kusimama vizuri, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepandwa na ghadhabu.
Koplo Tagris Sega aliugulia maumivu makali ya kipigo kile, na huku alikuwa anajilaumu kwa kufanya makadirio ya chini dhidi ya adui yake. Pierre Kwizera hakumpatia nafasi Koplo Tagris. Kwa sasa kabla hata Koplo Tagris hajasimama vizuri pale chini, akatupa pigo jingine la teke usawa wa kichwa chake. Mara hii Koplo Tagris alikuwa mwepesi kujami. Alijivirigisha haraka haraka mara mbili pale sakafuni kulikwepa pigo lile, na huku damu nyepesi ilikuwa inamtoka puani. Pigo jingine la teke la Pierre Kwizera lilipokuja, Koplo Tagris akaliona vizuri na kisha kulidaka kwa nguvu zake zote, na kisha akauzungusha ule mguu. Hapo sasa bwana Pierre Kwizera akarushwa hewani. Lakini Pierre Kwizera hakwenda mbali, kwa sababu Koplo Tagris aliwahi na kisha kuivuta fulana yake mchinjo kwa nyuma na kisha kumshindilia ngumi mbili kavu za mgongoni ambazo hizi zilimpelekea bweke kama mbwa, na huku maumivu makali yalikuwa yanasambaa katika mwili wake. Bwana Pierre Kwizera aliyombayomba akiwa anatafuta muhimili. Hata hivyo alichelewa, kwa sababu teke jingine la Koplo Tagris likamtandika shingoni na kumtupia ukutani. Pigo jingine la ngumi lilipomfikia Pierre Kwizera, ambaye alikuwa ameshaanza kuona dalili za kuzidiwa maarifa, akawahi na kisha kulipangua na kisha kwa nguvu zake zote akamsukuma Koplo Tagris Sega kwenye ile rafu ya vitabu ambavyo vilikuwepo pale sebuleni. Ile rafu ya vitabu ilianguka yote chini, na huku vioo vyake vilikuwa vinapasuka na vile vitabu vilikuwa vinatawanyika ovyo pale chini sakafuni. Koplo Tagris alipiga yowe la hofu kwa sababu vile vioo vilikuwa vimemchana mikononi. Pierre Kwizera aliwahi na kisha kumfikia Koplo Tagris pale chini, akamvuta na kisha kumkaba kabari matata shingoni. Koplo Tagris alijaribu kufurukuta bila mafanikio, kwa sababu bwana Pierre Kwizera alikuwa ni mtu mwenye nguvu mno. Hata hivyo Koplo Tagris hakukata tamaa. Badala yake alikuwa anaendelea tu kurusha miguu yake huku na kule kutafuta namna ya kujinasua. Pierre Kwizera akiwa amelitambua jambo hilo, hakumpatia nafasi kabisa Koplo Tagris kuchomoka. Badala yake aliendelea kuikaza vizuri ile kabari yake na kumbeba juu juu. Wewe si unajidai kwamba ni mzimwe? Basi tulia nikuonyeshe ngedere mkubwa wewe. Bwana Pierre Kwizera alikuwa anazungumza vile kwa kufoka, na huku alikuwa anaendelea kumkaba kabali Koplo Tagris shingoni kiasi cha kumnyima kabisa nafasi nzuri ya kuhema. Koplo Tagris alianza kupoteza matumaini kabisa, na huku alikuwa na hema kwa taabu. Huku akiwa ametoa macho Koplo Tagris alianza kuhisi wingu jepesi la giza lilikuwa linatanda mbele yake. Hata hivyo hakukata tamaa. Badala yake aliendelea kurusha miguu yake huku na kule katika namna ya kutaka kujinasua. Shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli. Hata hivyo mikiki mikiki ile iliwapelekea taratibu wote wasogee karibu na ukuta wa pale sebuleni. Walipoufikia ule ukuta, Koplo Tagris alitumia fursa ile kukita miguu yake ukutani na kisha alikusanya nguvu zote na kuusukuma ule ukuta kwa miguu yake yote. Tukio lile likawarusha wote na kuwabwaga pale sakafuni kwa kishindo. Bwana Pierre Kwizera alipiga yowe kali kweli kweli. Hapo sasa akaifungwa ile kabali bila kupenda. Alipotaka kusimama, Koplo Tagris akamwahi kwa kumtandika kiwiko cha nguvu ambacho kilikwenda kuupasua mwamba wa pua yake na kumpelekea apige kelele kali kweli kweli za maumivu kama aliyekalia msumari. Pigo la pili la ngumi lilipomfikia Pierre Kwizera akawahi kuliona. Kwa sasa akalikwepa kwa kujirusha pembeni. Kwa hivyo pigo la Koplo Tagris lilikwenda hewani bila majibu. Pierre Kwizera akiwa bado tu anaugulia maumivu ya pua yake na huku kamasi za damu zikiwa zinamtoka, alikusanya nguvu zake zote na kisha kusimama. Hata hivyo alishangaa kujikuta alikuwa anarudi tena pale chini bila kupenda. Koplo Tagris Sega alikuwa ameishtukia haraka dhamira ya Pierre Kwizera. Kwa sasa alikuwa amemuwahi kwa kumchota mtama wa chini uliompaisha hewani mzobe mzobe na kumtuliza tena chini. Pierre Kwizera alipokuwa anatua chini, alitua juu ya meza fupi ambayo ilikuwa ni meza ya mpingo iliyokuwa pale sebuleni, na huku mkono wake ukivunjika. Na hapo sasa alipiga kelele kali kweli kweli ya maumivu. Koplo Tagris hakumpatia Pierre Kwizera nafasi ya kutafakari pale chini, kwa sababu alimuwahi haraka kwa pigo moja madhubuti la judo kichwani. Pierre Kwizera alitulia kimya tu, na huku alikuwa ananing'inia juu ya meza ile kama mbuzi kwenye kiti cha baiskeli, na huku fahamu zilikuwa zimemtoka. Fahamu zilipokuja kumrudia bwana Pierre Kwizera, Alijikuta alikuwa amefungwa kwenye kiti kikamilifu, na huku kamba iliyotumika kumfunga ilikuwa ni kamba ya pazia mojawapo la pale sebuleni kwake. Jicho lake moja lilikuwa limevimba na kuvilia damu ndani. Sehemu ya juu upande wa kushoto usoni alikuwa ameshanika na damu ilikuwa inaendelea kutoka kwenye hilo jeraha. Mdomo wake ulikuwa umeshanika pia na jino lake moja lilikuwa limevunjika. Ile fulana yake mchinjo ambayo alikuwa amevaa ilikuwa imeshanika vibaya sana na kuning'inia kama mkia tu wa pweza katika mwili wake. Maumivu ya mkono wake ambao ulikuwa umevunjika yalimpelekea afumbe macho yake taratibu, na huku alikuwa anazipatia uhai fikra zake. Koporo Tagris alikuwa ameketi kwenye kiti mbele yake akiwa anamtazama tu. Unajisikiaje? Koporo Tagris Sega alikuwa anamuuliza vile swali Pierre Kwizera, na alikuwa anauliza kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anasimama. Wewe ni nani? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kivivu, na huku bado alikuwa anaona maruerue tu. Mimi ni Koporo Tagris Sega, mdunguaji na askari komando wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Usiniambie mara hii tu umeshanisahau Bwana Pierre Kwizera. Koporo Tagris alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka kwa kicheko hafifu, lakini kilikuwa ni kicheko ambacho kilikuwa kimehifadhi chuki kubwa ndani yake. Ni Koporo Tagris Sega ama ni mzimu wa Koporo Tagris? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa taabu kweli kweli, na huku alikuwa anapambana na maumivu makali katika mwili wake. Ni Koporo Tagris Sega mwenyewe na wala sio mzimu wa Koporo Tagris. Maelezo ya Koporo Tagris akampelekea Pierre Kwizera afungue macho yake vizuri na kumtazama Koporo Tagris mbele yake. Taswira ya Koporo Tagris ilipojengeka vizuri machoni mwake, alishikwa na mshangao mkubwa kweli kweli Bwana Pierre Kwizera. Kopro, ni wewe kweli? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Ndio, ni mimi. Hebu nitazame vizuri. Koporo Tagris alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na tabasamu, na pale sasa macho ya Pierre Kwizera yaliweka kituo yakimtazama Koporo Tagris mbele yake. Sasa yule aliyezikwa alikuwa ni nani? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Alikuwa rafiki yangu. Bwana, nakuwa sikuelewi. Ni hadithi ndefu sana Bwana Pierre Kwizera, lakini hicho sicho kilichonileta hapa kwako. Maelezo ya Koporo Tagris Sega yalimpelekea Pierre Kwizera azidi kushikwa na mshangao. Muda mfupi wa ukimya ulipita na kisha Pierre Kwizera alivunja tena ukimya. Sasa una shida gani na mimi mpaka unanivamia usiku wote huu? Swali hili la Bwana Pierre Kwizera likampelekea Koporo Tagris atabasamu tena, na kisha akaingiza mfukoni mkono wake na kisha kuchukua ile bahasha iliyokuwa na zile hundi. Koporo Tagris alipofungua bahasha ile, alipekua hadi pale ambapo alipoifikia hundi iliyokuwa na jina la Pierre Kwizera na kisha kuichomoa. Ni nani anayewapatia hizi pesa Pierre Kwizera? Koporo Tagris mara baada ya sekunde chache aliuliza swali hilo. Alikuwa anamuuliza Pierre Kwizera, na huku alikuwa anamuonyesha ile hundi ambayo ilikuwa na jina lake. Pierre Kwizera alitazama ile hundi kwa makini. Hapo sasa mshangao ukazidi kumshika zaidi. Ni nani aliyekupatia hii hundi yangu? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa amaki. Bado hujajibu swali langu comrade. Koporo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo. Pierre Kwizera alishikwa na kigugumizi na huku alikuwa anaendelea kuitazama ile hundi kwa mshangao mkubwa. Mimi sifahamu chochote kile. Hatimaye sasa Pierre Kwizera alizungumza vile kwa utulivu mara baada ya kukohoa kidogo. Ulikuwa unatarajia hundi ya namna kama hii kukufikia Bwana Pierre? Koporo Tagris alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Pierre kwa macho yake. Pierre Kwizera alitazama tena ile hundi kwa utulivu Na huku alikuwa anaonekana wazi kama mtu ambaye alikuwa njia panda katika kutoa jibu dhidi ya swali ambalo alikuwa ameulizwa. Hapana. Mbona unakuwa hueleweki Bwana Pierre? Nimekuuliza swali, ulikuwa unatarajia hundi kama hii kukufikia? Jibu ni ndio. Hatimaye sasa Pierre Kwizera alizungumza vile kwa kujiamini. Okay. Tia sahihi yako hapa. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Pierre Kwizera, na huku alikuwa anampatia ile hundi na kalamu ya wino. Pierre Kwizera alipokea ile hundi kwa taabu kwa sababu sehemu za mikono yake zilikuwa zimefungwa na huku alikuwa ameshikwa na mshangao. Alimtazama Koplo Tagris kwa mashaka na kisha alitia sahihi kwenye ile hundi. Alipomaliza, Koplo Tagris alichukua ile hundi na kisha kuitia kwenye bahasha, na kisha ile bahasha akaitia mfukoni, na huku alikuwa anamwacha Pierre Kwizera katika mshangao usioelezeka. Hata hivyo hakuzungumza neno. Unaweza kuniambia ulikuwa unatarajia kuipokea hii hundi kutokea kwa nani? Koplo Tagris aliuliza vile swali kwa utulivu kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kuiweka ile bahasha mfukoni mwake. Pierre Kwizera akamtazama Koplo Tagris kwa makini kama mtu ambaye alikuwa anajutia jibu lake ambalo lilikuwa limetangulia, na kisha kwa sauti ya uchovu akajitahidi kuzungumza. Mimi sifahamu chochote kuhusiana na hiyo hundi. Ni kweli kabisa hujui, na nilikuwa natarajia jibu la namna kama hiyo kwako. Hata hivyo natambua vizuri kabisa kwamba unazungumza uongo. Wewe pamoja na wenzako mmepewa pesa kwa ajili ya kuniua mimi pamoja na Sergeant Chacha Marwa. Najua vizuri kabisa kwamba yuko mtu anawapatia hizi pesa na ni afadhali ukamtaja, kwa sababu jaribio lenu la kuniua mimi limeshashindikana. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile huku uso wake ulikuwa mbali kabisa na mzaha. Bwana, mimi sielewi kabisa kile ambacho nazungumza. Pierre Kwizera alizungumza vile kwa utulivu kabisa na huku mshangao ulikuwa anashindwa kujificha machoni mwake. Utaendelea kujidanganya kwamba huelewi mpaka lini comrade, wakati ukweli unaujua vizuri kabisa? Koplo Tagris alikuwa anamuuliza vile swali Pierre Kwizera kwa utulivu. Koplo, mbona kama unanichanganya kwa habari ambazo unazungumza mimi sizielewi kabisa kusema kweli. Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anaonyesha kukata tamaa. Mtu wenu mliomtuma kuja kutumaliza sisi hakuwa makini kabisa. Koplo Tagris alikuwa anaendelea kuzungumza vile kwa utulivu. Ni mtu gani ambaye unamzungumzia hapa Koplo? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa shauku. Namzungumzia Meja Haridi Makame. Nani aliyekuambia? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao, hali iliyompelekea Koplo Tagris atabasamu kidogo. Hakuna mtu yoyote aliyeniambia comrade. Nimejionea mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Mtu wenu mliomtuma Meja Haridi Makame hakuwa makini katika kukamilisha mpango wenu ambao mmemtuma. Na mimi sikufanya makosa kumchakaza vibaya kwa risasi. Mungu wangu. Kwa sasa kumbe wewe ndiye ambaye umemaliza Meja Haridi Makame? Pierre Kwizera alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Ndiyo, ni mimi. Na tena nimemaliza kwa kutumia risasi zangu mimi mwenyewe. Koplo Tagris alikuwa anajigamba kwa ghadhabu. Pierre Kwizera akamtazama Koplo Tagris Sega kama mtu ambaye hakumsikia vizuri kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa amemsikia vizuri kabisa Koplo Tagris, na jasho jepesi lilikuwa linaanza kumtoka katika mwili wake. Umefanya kitu gani sasa Koplo? Ni kwa nini umemuua Meja Haridi Makame? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa maki. Acha kuniigizia hapa comrade. Unafikiri kwamba mazingira ya kifo cha Meja Haridi Makame yametawaliwa na hisia? Sijaamua kwa bahati mbaya, na wala sijutii kabisa kwa kile ambacho nimefanya, kwa sababu kama ningezembea kidogo tu, basi angenimaliza mimi na mipango yenu yote ingekwenda sawa.
Na huenda muda huu mngekuwa mnafanya tafrija ya kujipongeza kwenye hoteli moja kubwa tu ya kifahari hapa Dar es Salaam kwa kufanikiwa kulimaliza. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu cha dharau na kisha aliendelea. Sasa tafrija yenu imeanza kugeuka msiba mzito sana kwenu, kwa sababu nitawawinda mmoja baada ya mwingine ili kusudi mfidie hasara ya maisha ya watu mliowaua bila hatia. Yaani kweli hamna haya kabisa na ufedhuli wenu, na kumbe shughuli zote ambazo tulikuwa tunafanya kwenye ile tume kilikuwa ni kini macho tu. Kila kitu nyinyi mlikuwa mnajua na mnawalinda hao mashetani wenzenu wanaofanya hizo biashara. Kama mlikuwa mhitaji sisi tufanye uchunguzi, kwa nini mlituita? Koplo Tagris alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka kwa dhihaka, na kisha aliendelea kuzungumza. Na tena nawaambia ni kweli kabisa kwamba kaeni chonjo, kwa sababu yule msiyemtaka amekuja. Koplo Tagris alikuwa anaendelea kuzungumza tu vile, na huku alikuwa anacheka kwa dharau na hasira. Kuwa makini sana Koplo, kwa sababu kwa sasa nimeshaanza kuhisi mapigano ya kule msituni yamekuchanganya akili yako vibaya. Bwana Pierre Kwizera alikuwa anazungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anajitahidi kujinasua kwenye kile kifungo bila mafanikio. Koplo Tagris alikuwa anaendelea kucheka tu, na kicheko chake kilipofika mwisho alimkata jicho la hasira Pierre Kwizera mbele yake. Na kama isingekuwa ni bahati mbaya tu, basi muda huu ungekuwa unatafutiwa sanduku zuri na mazishi yako mzee, na huku wataalamu wakikuandalia wasifu mzuri wa jambwembwe na heshima nyingi kwa wale wasiokujua. Unamaanisha kitu gani? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali kwa hasira. Risasi zangu makini zingekuwa zimeshaufumania vizuri kabisa na kutafuna ubongo wako wakati ulipokuwa natoka nje ya lile jengo la ofisi za Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani muda mfupi tu uliopita. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu. Pierre Kwizera alishikwa na mshangao mkubwa kweli kweli kwa kile ambacho Koplo Tagris alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anakumbuka vizuri ni kweli kabisa gari dogo nyeupe Corolla Limited alikuwa ameliona mara mbili kabisa, na zaidi alikuwa amelipuuza wakati alipokuwa anatoka ofisini kwake kwenye ile jengo la Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani. Kwa sasa Koplo, unataka kusema kwamba ulikuwa unataka kuniua, si ndio? Uko sahihi kabisa Bwana Kwizera. Koplo Tagris alizungumza vile kwa utulivu na uso wake ulikuwa anashindwa kabisa kuonyesha tashwishi yoyote. Ni kwa nini ulikuwa unataka kuniua? Pierre Kwizera alikuwa anauliza vile swali. Hata hivyo Koplo Tagris akalipuuza swali hilo na badala yake alitumbukiza swali lake yeye. Nani anayewapatia hizi pesa? Mimi sifahamu chochote kile Koplo. Huwezi kufa na siri hii katika moyo wako komredi, kwa sababu najua vizuri kabisa kwamba huko peke yako. Ukifa wewe, wenzako wataniambia vizuri tu. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa utulivu. Haufahamu chochote ambacho unazungumza Koplo. Pierre Kwizera alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika, na huku alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakuri. Mimi najua vizuri kabisa kwamba kuna maslahi makubwa sana mliyoyapata ama mlioahidiwa kuyapata mara tu ya vifo vyetu. Hizi hundi nimezikuta nyumbani kwa Meja Haridi Makame, mtu ambaye nyinyi ndio mlimtuma Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kutimiza mpango wenu mchafu wa kutumaliza. Lakini kwa bahati mbaya sana mpango wenu umeharibika, kwa hivyo hamwezi kabisa kupiga hatua nyingine mbele zaidi bila kuniua mimi. Lakini mimi nimekufa, na kila mtu anaamini hivyo kwamba mimi nimekufa, na hali hiyo ndio inayonipatia nafasi nzuri sana kupambana na nyinyi vizuri, na huku nikiwa sipo katika fikra zenu kabisa. Yote ni kwa sababu nimeshakufa, nimeshazikwa na nimeshasahaulika. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaangua kicheko hafifu cha hasira na dhihaka. Mimi nakushauri tu Koplo kwamba rejea nyumbani ukapumzike kwanza, kwa sababu akili yako inaonyesha wazi kabisa kwamba imeathirika vibaya sana na milio ya mabomu na risasi huko misituni. Bwana Pierre Kwizera alikuwa anazungumza vile kwa dharau na huku tabasamu hafifu lilikuwa linapita usoni mwake. Koplo Tagris alimtazama Pierre Kwizera kwa hasira bila kuzungumza jambo lolote.
Badala yake alisimama na kuelekea kwenye kochi ambalo lilikuwa jirani katika eneo lile. Aliporejea alikuwa ameshikilia laptop ambayo alikuwa ameichukua kwenye begi la ofisi la Bwana Pierre Kwizera kule chumbani kwake muda ule Pierre Kwizera alipokuwa amepoteza fahamu mara baada ya yale mapambano makali. Mara baada ya kuketi, Koplo Tagris akaifungua ile kompyuta mpakato. Alipoiwasha akamtazama Pierre Kwizera kwa uyakinifu kabla ya kuvunja ukimya. Nahitaji password yako mzee. Koplo Tagris Sega alikuwa anazungumza vile kwa utulivu, na huku alikuwa anamsogezea karibu Pierre Kwizera ile kompyuta. Bwana Pierre akaitazama ile kompyuta kwa makini. Hata hivyo hakuingiza password yake kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na badala yake akainua macho yake na kumtazama Koplo Tagris, na huku alikuwa anatabasamu. Unafikiri kwamba mimi nitakuwa ni mjinga kiasi kama hicho? Alikuwa anazungumza vile Pierre Kwizera, na huku alikuwa anaendelea tu kutabasamu. Koplo Tagris Sega alimtazama Pierre Kwizera kwa kitambo, na huku alikuwa anapima maneno yake ambayo alikuwa amezungumza, na hapo sasa aligundua kwamba Pierre Kwizera alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Hasira zikampanda Koplo Tagris, na huku alikuwa anaanza kupoteza kabisa hata ule moyo wake wa uvumilivu. Nimeshawaua tayari Meja Harini Makame, Guzebet Koje pamoja na PJ Todo. Kwa hivyo kama utaendelea kushikilia msimamo wako mzee, sitaona sababu kabisa ya kuendelea kukuvumilia comrade. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama Pierre Kwizera mbele yake. Pierre Kwizera alishikwa na taharuki kubwa mara baada ya kuyasikia maelezo yale. Mungu wangu. Na kumbe ndio wewe. Usinipotezee muda wangu comrade. Nahitaji password ya laptop yako please. Koplo Tagris Sega alikuwa anasisitiza vile. Kwa sasa inamaanisha kwamba umekuja kunimaliza na mimi, si ndo manake? Utaua watu wangapi sasa Koplo? Ni kwa nini unafanya makosa yasiyokuwa na ulazima wa kuyafanya? Serikali hii ina mtandao mkubwa sana, itakufikia popote pale ambapo utakuwa umejificha. Utakamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya kukusudia, na mwisho wako utakuwa ni kunyongwa tu. Unanitisha mzee, si ndio? Unafikiri kwamba utafanikiwa kunitisha eh? Mimi sio mtoto mdogo, wala mimi sio muoga kabisa kama nyinyi. Hebu niambie comrade, ni pesa kiasi gani mliolipwa kuondoa maisha yetu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi sana mmekuwa mnafanya kini macho kama paka mwenye njaa kali sana anayesarisha kundi kubwa la panya, na huku akiwa amevaa rozari ya dagaa. Nguvu kazi kubwa sana katika taifa hili imeharibika kwa ajili yenu nyinyi. Lakini pia pesa nyingi sana za wazalendo walipa kodi wa taifa hili mnazitafuna tu na kujineemesha na familia zenu vile ambavyo mnataka. Watoto wenu wanasoma kwenye shule nzuri na vyuo vikubwa nje ya nchi kabisa, ili kusudi baadaye waje kushika madaraka hata kama ni bongolala. Wakati watoto wa masikini wanatabika mitaani, na ndio mnazidi kuwamaliza kwa biashara zenu chafu za dawa za kulevya. Na kila siku tume zisizo na vichwa wala mikia zinaundwa kutatua matatizo yasiyo ya lazima, na matokeo yake na utafunwaji tu wa mabilioni ya fedha kwa wapumbavu wachache wanaojiita wajanja waliobarikiwa. Hii nchi mnataka kuipeleka wapi wapumbavu wakubwa nyinyi? Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile tu. Aliweka kituo na kisha kumtazama Pierre Kwizera, na huku alikuwa amepandwa na hasira. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa kwanza, sehemu ya 13 ya simulizi hii inaitwa Mifupa 206. Mimi naitwa Felix Mwenda.